Au yani ndo kama mitindo ile. Yani unga kwanza kama yani unga bwana, unga kwa kifupi yani. Da mimi bwana unga umenitesa. Na wewe ukiacha hata kama mimi hapa. Mimi mfano kwa sasa hivi. Sababu hata nikienda Mesadoni pale watu wengine da big up, wengine hawaamini da brother kaacha. Yani mwingine kuna mwingine ana roho gani? Da brother, kumbe brother kaweza kuacha, mimi nashindwaje? Yani maana unamtia hasira. Lakini kuna mwingine ana wivu ule waki namna gani? Yaani anatamani urudi, yani anatamani yani atakuzushia, anavuta ule kinyemela. Yule si unajua anajificha ficha tu. Ili mradi yani ile kuti yani kama kurudishia hope au kufanya vitu. Yani si unajua kila mtu ana roho yake. Kama unavyoona wachawi mwingine hujamkosea na anakuloga. Hivi brother, wewe mambo unayofanya wewe haya madawa, jifikirie kwanza, watu wangapi washakufa kwa njia ya madawa, watu wangapi washakufa kwenye wizi, watu wangapi washapata matukio mabaya kwa ajili ya haya madawa. Brother, wewe nani? Yaani ukiona hivyo Mungu ana kitu na wewe, ndio maana mpaka sasa hivi anakuweka. Ila sasa utakaposema ile, utakapopuuza, Mungu naye atachoka, ataona bana, ngoja tumwangalie mtu mwingine kwa sababu uko peke yako. Ile akili ikawa inanichukua na nafikiria naona kweli mdogo wangu, sindano yani sindano sio masiara. Sababu sindano hata katika tunapovuta, wewe anavuta wewe anavuta. Kwanza sindano siwezi kukaa na nyinyi mnaovuta. Kwanza wenyewe wanakuta bwana utatufia hapa, nenda kule. Yaani ni kitu ambacho cha hatari, yani ambapo unaenda kuvuta lakini unaweza ukafa au ukapona. Ina maana mimi natumia mishipa. Hii mishipa sinatumia kwenye damu. Ina maana kama nazidisha ule mzigo na overdose. Katika overdose ukiniwahi kama ile tuko wenyewe tu kisela hivi. Nani anayejua bwana, anayejua labda ile tiba yake bwana anatakiwa afanywe huduma ya kwanza hivi na hivi na hivi. Hamna. Ina maana unakuta pale watu wanakukimbia. Mbona na sindano yako? Mara nyingi unaona hata katika namna unakuta mtu yuko chumbani na sindano yake kafa hivyo hivyo hajachomolewa wala nini. Kila mtu anaogopa. Kwa hiyo maana watu wanakufa nini?
Anakufa kabisa.
Kama mimi hapa niko siwezi kujishuti mbele. Mimi kwanza ile sindano yenyewe haitaki ile wewe unaniangalia mimi najishuti unakuta nakosea nafanyaje? Sindano nataka unajificha. Yaani kama wenyewe mko hapa mimi naweza nikaenda hata kwenye choo nyuma huko. Yaani sehemu ambayo niko peke yangu. Na ndio maana unakuta wengi wanakufa. Kwa sababu gani? Unapokaa peke yako, nani atakayekusaidia kama wewe tena ushazidiwa? Nikahamasisha nyumba ya madawa ya kulevya, na tupa mchinji, na tupa kigae, na kanyaga siko ken na bamba luza, na tupa mchinji, na tupa kigae, na kanyaga siko ken na bamba luza. We sio siri, madawa yanadili, usiyape nafasi we mani katika mwili, yatakuwa siri sio siri, madawa ni kama albadili, utaanza kwa siri mbele yake yana siri, kwa maana roho yako ina chenji na kuwa kikatili. Dili si dili kwako dili, na mdundo utaki kila siku kanda mbili, ujue mada katika mwili ya shakisiri, jadili tia akili kama utaki basi denda, lakini siko ukomani unapokwenda. Na mshukuru Mwenyezi boti kuniepusha, ona hivi leo mimi nacheza tu na pusha, yani wida nyingi kisha limes na shusha. Nilikuwa mchafu kuoga ukiulize tina rusha, ona sasa niko chikopa masela mimi nawarusha, na mwisho nawakumbusha madawa noma napotosha, ila kwa leo inatosha. Na tupa mchinji, na tupa kigae, na kanyaga siko ken na bamba luza. Nimestuka, uraibu uliharibu maisha yangu, ukachanganya kichwa changu, ukanipola kila kilicho changu, ulinitumia nikautumia zaidi ya miaka 20, hakuna faida zaidi ya kuntia tari.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogezea yale ambayo yanajiri kwenye jamii. Na siku ya leo tupo na blaza yetu bwana, ana mkasa mzito ambao anatamani sana kushare na watazamaji wa Tanzania, wa nje ya Tanzania. Nadhani kuna kitu ambacho mtaweza kukipata kutoka kwake. Hakika siku zote mtu ambaye anajutia kwa kile ambacho amekifanya ni mtu ambaye anafahamu kabisa kwamba aliwahi kukosea, lakini pia hatamani mtu wake wa karibu, jirani, ndugu, jamaa na marafiki wafanye kama ambavyo yeye aliweza kufanya. Sasa tupo na blaza yetu hapa, ana mkasa mzito sana ambao ametamani sana kushare kupitia Maks Media. Bwana, mambo vipi?
Fresh brother.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaendaje?
Nashukuru Mungu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Nelson John Mhina. Baba Chris, ukipenda kuniita Baba John Chris. Mimi nakaa Tabata. Mimi nimezaliwa mwaka 1979 tarehe 16 mwezi wa kwanza. Nimesoma, nimepata elimu yangu ya msingi shule ya Muungano Temeke. Baada ya hapo kufika darasa la 3 mwaka 89 nikahamia Tabata. Baada ya kutoka Temeke tukahamia Tabata na wazazi, nikahamia shule ya msingi Tabata la 4 mpaka la 7. Baada ya hapo nikaenda kuchukua elimu ya sekondari Air Wing Secondary School. Kutoka hapo ila nikaenda chuo Vocation Training Center Mpanda, Vocation Sumbawanga. Lakini katika siku zote ambazo nimeishi nilikuwa naishi fresh, wazazi wangu walinipenda na niliishi vizuri na wazazi wangu kidini, kinini, kila kitu. Lakini ilipofikia kuna kipindi ilipofikia kama form 3 ikawa kidogo akili yangu nayo ikawa ile ujana tena unavyoenda. Nikawa natumia bange, utavuta bange, sigara nini, imeendaenda nikaona bange yenyewe nayo haikai kichwani au
Okay, sawa. Hapo hapo, stay hapo hapo. Nelson, wewe ni mtoto wangapi katika familia ya watoto wangapi?
mimi ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watano kwa baba mmoja mama mmoja, lakini mzee wangu vile vile alikuwa na watoto wake nje kama wanne hivi, ambao wengine wengi wakubwa zaidi walikuwa ambao kabla sisi hatujazaliwa walikuwa ile wakubwa sana. Baada ya hapo ujana tena mambo ya makundi nini nini huku na huku, tabia kazi kidogo ikaanza kubadilika katika bange, nikaona kama haina mpango. Nimeendaenda nini nikawa nafanya mziki. Pindi kwanza mziki nilikuwa nafanya kama na kipaji cha mziki. Nilikuwa nafanya mziki fresh nini. Pindi nilifanya nyimbo moja 2003 inaitwa Nyumba Bila Choo. Utaishi vipi nyumba bila kuwa na choo? Sound Crafters nilifanya na Maktubi pamoja na Nula. Lakini nilipofanya mambo hayo nilipokuja kuingia kwenye madawa, yani madawa sasa akawa yananipotosha sasa. Yani nakuwa
Okay, sawa sawa. Tu stay hapo kidogo. Umesema umeanza kutumia bangi ukiwa form 3.
yeah.
Tunataka tufahamu kuanzia form 3 kwenda huko mbele.
Kuanzia form 3 kwenda mbele. Yani form 4 tu mwanzoni nikawa natumia unga sasa. Nikawa navuta unga nikiwa Young Secondary School. Hivyo ya kishule shule pindi unga tena ulikuwa bei rahisi, ulikuwa 150.
Upo sekondari unatumia unga.
Kwa hiyo mimi nauli yangu nilikuwa naitumia kama nikipewa nauli 1000 bei gani kwenda ya wingi mimi natoa naenda kuvuta. Sometimes vile vile siendi shule, naishia pale pale maskani tunavuta narudi nyumbani.
Umesema umesoma shule mkoani, si ndio? Sumbawanga. Vipi hiyo huduma ilikuwa inapatikana?
Sumbawanga mimi nimesoma katika wakati naenda Sumbawanga kwa sababu nilikuwa nishajijua kama mimi mraibu, mtumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka hapa nikitoka nyumbani ada nini nini wanaonigea hela pocket money nini, mimi naenda kuchukua unga maji mengi tu naenda nao Sumbawanga. Kweli kwa kweli hata chuo nimesoma nikiwa navuta unga. Mpaka namaliza. Lakini form 4 nimemaliza navuta na nimeingia chuo vile vile nikawa bado navuta.
Kwa hiyo form 4 umemaliza ukiwa unavuta.
Kwa hiyo ina maana mpaka naenda chuo natumia yale madawa kutoka nilikuwa nashindwa kuyaacha, uraibu tena jinsi ulivyo. Kwa hiyo mimi kwa mzazi akinigia hela naenda Ilala pale. Kuna mtu alikuwa anaitwa Michuzi, kuna sijui Milonga nani, nilikuwa nikienda pale nachukua jii zile jii alikuwa anauza 4000, naweza nikachukua jii hata za 40,000, 80,000, yani hela ninayokuwa nayo naenda Sumbawanga, kwa sababu Sumbawanga pia ndio mpanda kuliko mambo hayo hamna. Madawa yalikuwa hamna.
Na huko wakati ukiwa shuleni Sumbawanga ulikuwa unavuta na nani? Ni wewe peke yako ulikuwa unavuta au shule hiyo kuna watu wengine ambao walikuwa nao wanaungana na wewe?
Hapana, nilivyokuwa shuleni kwa sababu nilikuwa natumia kwa siri. Vijana wengi wa shule walikuwa wanatumia tumia bangi nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashia nao kwenye bangi, lakini kuhusu madawa nilikuwa ile najificha. Sema kuna baadhi ya rafiki yangu, yani kuna rafiki yangu mmoja naye anaitwa Lameck, siku hiyo akanikuta akaniambia, da Barudi, kumbe unayo, mimi nimekuja huku sija huku si hamna nijua yapo huku. Da, kumbe unayo. Mimi mwenyewe nilikuwa navuta, nikamwambia sikiliza, kama ungekuwa unavuta ukirudi tena uje nao mwenyewe, lakini sio mimi nikuge. Na kweli yule mtu naye alikuwa mraibu au bwana, baada ya kumaliza chuo akawa naye mraibu, kwanza mraibu akaenda, alikuwa mwanajeshi kabisa, juzi tu hapo kasimamishwa jezi, nani jeshi. Kuna adhabu fulani walienda kufanya kosa gani, sio kasimamishwa kama watu sita. Ameniambia juzi tu hapo. Tunawasiliana vizuri tu. Sasa kwa hiyo kule Sumbawanga vile vile nilikuwa natumia yani bila shida wala nini, kwa sababu nilikuwa chuo na nilikuwa bado nahudumiwa na wazazi. Kwa hiyo nilikuwa ni sio mtu wa kuhangaika kusema nikahangaike nitafute, kwa sababu nilikuwa nikirudi tu nikitoka shule kabla sijaenda darasani bwenini pale naingia sehemu navuta mambo yangu, naingia darasani, naingia practical, nikitoka practical vile vile nikirudi jioni jioni na mimi navuta nafanya mambo yangu.
Kwa siku ulikuwa unavuta mara ngapi?
Kwa siku kwa kule, yani kwa kule Sumbawanga nilikuwa navuta kwa siku mara tatu tu.
Asubuhi, mchana na jioni?
Na jioni. Ila kwa huko Dar es Salaam nilikuwa no limit, kwa sababu si sehemu ambazo nazijua, nikipita huku nikipita huku napata vile vitu. Kwa hiyo nilipomaliza chuo niliporudi hapa, yani nikawa ni nafanya muziki au bwana, lakini sasa nikawa nashindwa jinsi ya kuumiliki muziki. Nakumbuka mimi hapa ndo mtu wa kwanza kuimba nyumba bila choo. Yaani hata ule Mrisho Mpoto hajulikani wala afanye nini. 2003 mimi naimba nyumba bila choo. Au 2003 niko na Maktubi, niko na Nula. Maktubi marehemu, Nula bado yupo.
Okay, sawa, okay, sawa. Form 4 umemaliza mwaka gani?
Form 4 mimi nimemaliza mwaka 2000.
Na chuo umesoma miaka yote?
Nimesoma miaka 4.
Miaka 4. Ukamaliza kwa maendeleo ya chuo yalikuwaje na maendeleo ya shule?
Nimemaliza fresh. Kwa fresh kwa sababu nilikuwa nachukua welding fabrication metal. Nilifanya vizuri, nilikuwa nafanya nani practical IPI geti maji pale. Lakini baada ya mwisho pale pale geti maji tuka kama tunafanya practical, baadaye unaweza ukafanyaje ukaajiriwa au ukafanya. Lakini kwa bahati mbaya mimi nilipata matatizo ya macho, nikaenda nikachuna macho. Kwa hiyo welding tena nikawa sifanyi.
Ukachuna macho?
Macho nimechuna. Nimechuna Muhimbili pindi niko zangu Mesadoni, kwa sababu nilikuja hadi Mesadoni nimetumia. Kwa hiyo baada ya kuja Mesadoni naingia tu kwa daktari sikio, kwa sababu waraibu pindi tulikuwa tunahudumiwa ni kila kitu, tiba nini kila kitu bure.
Okay, sawa. Unaenda mbali sana blaza. Tunataka mtazamaji ambaye anatizama aweze kukufahamu na aweze kufahamu stage by stage, au sio bwana? Ni nini ulitoka hapa kwenda hapa, au sio bwana? Chuo umemaliza, au sio bwana? Ulikuwa unasoma wakati ukiwa unaimba?
Nilikuwa nasoma na huku naimba. Nilikuwa nasoma huku naimba. Sababu 2003 hiyo mimi niko mwaka wa 3 chuo. Au ina maana 2003. Ina maana mimi natoka huko na nyimbo yangu watu wanaisikiliza nini fresh Sumbawanga bwana, hadi kwenye mashow kama Sumbawanga Mpanda kuna sehemu wanaita Paradise wapi. Tulikuwa tunatoka tunaenda kuimba kukiwa na mwenge nini. Yaani msanii ambaye najuli, yani walikuwa wanajua wewe yule anaweza na msanii. Ina maana hata kama nikitoroka shule nikisema niende Paradise kwa kufanya muziki, lazima nipande pale. Yani pale naingia bure, naweza nikaingia na wewe na yule, na wanajua wewe huyu artist.
Na ulikuwa unatumia jina gani la kisanaa?
Lakini sanii mimi nilikuwa natumia Nelly G.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wanakufahamu kabisa wakitaja jina Nelly G wanakufahamu.
Wananifahamu, lakini kwa sasa hivi nikabadilisha, sasa hivi naitwa Boti. Nilikuwa naitwa, wananiita Mchizi Boti, lakini kwa sasa hivi ile jina la Mchizi kutoka niache madawa nifanyeje niwe katika refresh. Nimekata jina la Chizi, nimeweka Boti, Boti Star, Boti Li Star.
Okay, sawa. 2003, au sio bwana? Unaendelea kutumia madawa ya kulevya. Tunataka tufahamu nini kiliendelea baada ya 2003.
Baada ya 2003 mimi imeenda akaja ile katika madawa, akaja kufariki rafiki yangu mkubwa ambaye nilikuwa nafanya naye sana muziki Maktubi, naye alifariki vile vile, naye nilikuwa natumia naye madawa hivyo hivyo. Kwa hiyo ina maana madawa nayo yalikuwa kama yamechangia katika kifo chake. Baada ya kufa mimi nikawa nafikiria, hivi nitafanyaje mimi niache? Napenda niache lakini nashindwa kuacha kwa sababu maumivu na kila kitu kinapoenda nazidi. Ikabidi sasa nikawa nimepaga tena hata muziki wenyewe tena nikawa siujali. Yaani unaweza ukaniambia niende studio, muda wa kwenda studio sina kwa sababu nataka nitoke hapo nikavute. Ina maana ninapoenda kuvuta ina maana studio nishachelewa. Inabidi na cancel. Lakini namuomba Mungu, sala zangu nyingi zilikuwa naomba Mungu niache madawa. Mzee wangu akafa 2010. Baada ya kufa mzee mimi bado natumia. Nikaona hivi kwa nini natumia madawa mpaka hivi leo? Alafu madawa mimi yananiasili. Alafu mimi ukiangalia mimi msanii, alafu msanii mkubwa. Hapo kwenyewe natumia madawa studio naenda naimba nyimbo za singeli, si mtu anaweza kanifuata, watoto kaimbe brother singeli, kwa sababu ananijua ananiamini kama mimi naweza. Na njoo ufanye bwana hata nyimbo bwana, kibaya chetu kizuri chetu. Wewe njoo ufanye. Nafanya mitindo yote singeli, mimi naimba singeli, naimba raga, naimba hip hop. Yaani ile kuimba tu kwa sababu sauti yangu, lakini kuimba vile vile naimba. Huyu bwana, sasa hivi imeenda nikaona baadaye 2011 baada ya kufa mzee 2011 ukaanzishwa mradi wa Methadone. Tiba mbadala hiyo ni Methadone ilikuwa imeanza Muhimbili hapo Dr. JC Mbwambo au ndo alikuwa daktari wetu mkubwa pale. Kuna daktari alikuwa anaitwa Franki. Kwa hiyo mimi pindi ile mimi natumia pindi sasa nishatoka kwenye kuvuta natumia sindano sasa. Yaani madawa tena nishaona ile cocktail hainitoshi natumia sindano sasa.
Mwaka gani huo umeanza kutumia sindano?
Huo ulikuwa mwaka 2009 hivi nimeanza sindano. Kwa hiyo mpaka 2011 mimi natumia sindano. Ikaenda ukaanzishwa mradi wa Methadone, na Methadone pindi hiyo walikuwa watakiwa watu wanaovuta na watakiwa watu wanaotumia sindano peke yake. Mimi nikaenda,
Sababu gani wanatumia sindano?
sijui wenyewe walikuwa katika vigezo gani, lakini wao walikuwa hawataki mtu ambaye anavuta. Yaani hata kama ulikuwa ukienda miaka hiyo, ukienda ukisema bwana nataka niingie Methadone, wanakuuliza unakuwa unatumia kitu, unatumia cocktail au unatumia bamba lile au unatumia sindano. Au mimi natumia cocktail, naambia basi kama unatumia cocktail si unania kuja kuacha unga, si hatupokee watu wa cocktail wala ni tunatupokea watu wa sindano. Nenda kajishuti hata mwezi, wanakuambia kabisa wenyewe ushauri. Wewe kama unataka unania kuacha, kajishuti kwanza. Kajipige pige sindano afu njoo. Ushaona ili uje kuanza dawa, lakini ile mtu wa cocktail tu hivi alikuwa haruhusiwi.
Kwa hiyo mtu ambaye anatumia unga hawezi kuacha tipo kwenda huko methadone.
Mtu anayetumia unga anaweza kuacha, wengine wako soba, wengine wako mesadoni, wengine hapa hapa mtaani tunaamua tuna kila, yani kuacha kitu ni imani. Yaani maana mimi mwenyewe nilikuwa nasumbuka, lakini roho yangu ilivyoanza kutaka iko hasa imetaka, kwa sababu nilikuwa ile na matatizo mengi yani baada ya mesadoni nani, baada ya kuanza unga tena usanii wenyewe tena nikawa tena nishapoteza, kuiba naiba, yani ukiweka kitu chako nachukua, si ukifanya, yani ikawa tena ile jamii tena ikawa ile tofauti na mimi na nikataa. Jamii inaponitenga na mimi, kumbe mimi ndo najitenga. Na unakaa jamii inanitenga, kumbe mimi ndo najitenga. Kwa sababu nishamuibia, siwezi kurudi tena kwake. Na maana tena kwa hiyo mimi ikawa Ilala, Temeke, sijui wapi kote mimi. Hata sasa hivi katika media hii watu wakiniona yani watajua tu hapa fulani, wengi watakuwa wananijua. Kwa sababu kwanza msanii ni kwa maarufu, kwa sababu hata nyimbo yangu Nyumba Chwadi shooting nilifanya, nimefanyia Mwananchi. Pindio Mwananchi ndo shooting kubwa Mwananchi pale kwa Faraji Kariakoo. Walikuwa nani, nimefanya shooting yani pale kwa collab akina Kiuchila, kulikuwa na Mr Blue, kulikuwa na kina Alikomu, kulikuwa hali ya nani ya Twanga Pepeta, wote walikuwa tunafanya shooting zinafanyika pale. Kuna mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Musa Banzi. Musa Banzi. Sasa Musa Banzi mimi ndo alikuja kunifanyia shooting pale, ananijua vizuri sana. Yaani hata hii ananiona anakwambia lazima apate kwa da udogo, kumbe ndo alikuwa ile da dogo.
Okay, sawa. Ni nani ambaye alikushauri uachane na uende kupata tiba?
Da mimi alinishauri, naweza nikasema wengi wamenishauri, hata marafiki zangu ambao hawatumii, ndugu zangu walikuwa wananishauri, lakini ilikuwa inashindikana. Mama mwenyewe alikuwa analalamika sana, mzee mwenyewe kabla hajafariki, kwa sababu mzee mwenyewe alikuwa mheshimiwa hakimu vile vile. Kwa hiyo alikuwa ana maono anaona nini, lakini anaona da mwanangu nitafanya nini, kashaingia humu na kunishika kunifungia ndani hawezi tena. Inabidi tena ananisiti, bwana achana vitu hivyo, achana vitu hivyo, lakini dakika ya mwisho mimi nikawa naendelea navyo. Ikafikia stage sasa mamangu naye akanaongea hivyo, lakini alikuja nasema mimi kwa moyo wangu nasema alinifanya mimi yani niache yale madawa. Yani kuna maneno aliniambia mdogo wangu ananifuata mimi yani. Siku hiyo mimi nimefanya tukio, akawa anakuja, yani kila nikifanya tukio anakuja kunitoa. Yeye ndo anahangaika na uchungu, namuona na uchungu, yani akija pale na uchungu. Ananitoa polisi. Sometimes hata nimeharibu kitu cha mtu hivi, watu wamenizunguka nini, anaweza lazima aje. Ukimpigia simu lazima aje wadogo zangu. Alipokuja pale siku hiyo baada ya tukio kunitoa akaniambia, da brother, da. Hivi brother, wewe mambo unayofanya wewe haya madawa, jifikirie kwanza, watu wangapi washakufa kwa njia ya madawa, watu wangapi washakufa kwenye wizi, watu wangapi washapata matukio mabaya kwa ajili ya haya madawa. Brother, wewe nani? Yaani ukiona hivyo Mungu ana kitu na wewe, ndio maana mpaka sasa hivi anakuweka. Ila sasa utakaposema ile, utakapopuuza, Mungu naye atachoka, ataona bana, ngoja tumwangalie mtu mwingine kwa sababu uko peke yako. Ile akili ikawa inanichukua na nafikiria naona kweli mdogo wangu mimi mwenyewe hajaniambia mama, sijamwambia mama, sijamwambia nani wala nani. Siku hiyo tu mimi mwenyewe nimeenda Muhimbili, nimejiunga mesadoni, nikawa nakunywa mesadoni. Imefika kama mwezi, mama anaona sasa maono yake, niko vizuri, ni mstaarabu fresh nini, nakaa nyumbani vizuri. Au akawa anajua da kweli sasa hivi jamaa kaacha, lakini nilikuwa natumia tiba mbadala kwa sababu mesadoni yenyewe ni kama unga lakini umetolewa madhara. Yaani tiba mbadala wa heroin, yani ni unga lakini umetolewa madhara. Yani kuna vitu madokta wamekaa wamevitoa au bwana, katika kuvitoa kwao vile vitu, ina maana vinakufanya wewe yani usizuliki, yani usiwe labda usizuliki, na kuna masharti vile vile yako hapa. Lakini ukikosa ile mesadoni siku moja lazima ukavute tu. Yani kama una imani, kwa sababu ni kama unga. Ushaona, yani ni badala ya heroin. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anaweza akanywa mesadoni miaka mitatu minne au bwana, akanywa mesadoni ile miaka mitatu minne. Lakini katika miaka hiyo akikosa siku moja utasikia anarudi mtaani anavuta. Ah, bwana vipi halo sijanywa dawa bwana. Yaani maana kama nao inatingisha, ukinywa unakunywa kama maji. Unakunywa au bwana inatingisha sana. Tena mwingine anaweza hata ule unga wenyewe utingishi kama inavyotingisha hiyo. Ili mradi akupe akili ya kusahau kule. Wewe si shida yako utinge, uvute unga utinge, usikilize steam. Kwa hiyo ile dawa nayo imekuwa kama steam fulani, imetolewa madhara fulani, wenyewe walikuwa wanasema. Kwa hiyo ina maana pale mtu anatinga. Au unakuwa unatinga unasahau huwezi kwenda kwa nani wala nani, unaona hapa na mimi kasi nimevuta unga tuafunga wenyewe wa bure huu. Naenda tu kule, nikienda mesadoni tu nikipiga nikichukua na nikienda pale nikifika nachukua karatasi yangu na saini, naenda dirishani na kunywa tu. Au bwana.
Kwa hiyo ukifika pale una kila siku mlikuwa mnaenda kumeza.
No miss daily yani. Yani daily lazima uende. Mesadoni haina miss. Yani ukikosa mesadoni maana unakuwa kama umefanya misidozi. Yani misidozi ina maana leo usimekosa. Yani kesho ukienda, yani ina maana yani kuna vitu vyao kama misidozi labda leo ukienda pale utakunywa mwishoni au utafanyaje? Yani inategemea na sheria zinavyowekwa.
Kwa mfano kama Muhimbili kwa Dr. Mbwambo alikuwa anafanya vizuri. Alikuwa ukiwa hujanywa jana, ukienda tu wewe wa kwanza kunywa, na uende dirishani ukanywe. Bwana wewe wa mwisho, yani wewe unakuwa wa mwisho. Yaani unaona kama kosa fulani hivi. Au na vile vile kitu kinachosababisha hata watu wanarudi tena katika masuala ya madawa. Yaani mimi naona hata uongozi wa Methadone sasa hivi umekuwa kama unaenda bla bla. Kwa sababu gani? Mtu anaweza mwisho saa 5 mchana, si ndio? Saa 5 asubuhi. Lakini ukifika pale getini wako sema JKT pale hospitali. Ukifika getini saa 5 na dakika 1 geti limefungwa, unaambiwa nenda utarudi kesho. Ina maana wanajua kabisa ile methadone ukikosa lazima ukavute. Alafu mtu umefika hadi pale, kwa nini wakurudishe na wakati wanataka kutibia? Yaani hapo ndo anapokosea methadone. Mimi nikaona vitu kama hivi, kwa nini mimi nanga? Kwa sababu unatoka nyumbani au upewi nauli wala unatoka nyumbani inabidi uhangaike mwenyewe kila kitu. Mwingine ana mtoto, mwingine ana familia, kila mtu, watu wengine wa madawa, mwingine alikuwa na watoto, mwingine alikuwa hivi. Sababu hivi mwingine mama yake ndo anamwangalia yeye, lakini ndo madawa tu alikuwa anatumia, labda alikuwa anaiba, anatumia madawa, anafanyaje na wanaye anaangalia. Mwingine ana habari na familia, lakini kashaanza kunywa methadone, inabidi aanze kuangalia familia. Asubuhi kama hivi nimeamka mimi, nimeamka asubuhi. Sina hela na ndo kwenda kunywa methadone Muhimbili, inabidi sinianze kuhangaika nipate hela nauli. Au ile kitendo cha kutafuta hela nauli, na maana saa 5 sishafika. Lakini nitatoka nikienda kula nakwambia oh, ondoka. Yaani wanakosea hapo tu kwa methadone. Mimi nilikuwa naenda ndao, nimeenda nao dakika mwisho, nimeshukuru Mungu. Mungu alivyonijalia methadone nimemaliza. Na sasa hivi na miaka kama 3. Toka methadone nimetumia kama miaka 4 hivi.
Methadone umetumia muda gani? Miaka 4. Na kila siku ulikuwa unaenda?
Kila siku unaenda kwa sababu methadone ina masharti. Masharti yake unatakiwa kwanza ukae miaka 2. Yaani ile kama unatibika, yani sina dawa ambayo inatibu ubongo nini? Jinsi ulivyoharibika inatibu, yani unapokunywa kuna dawa. Kwa hiyo miaka 2, baada ya miaka 2 ukimaliza miaka 2 tu unaanza kupunguza sasa. Kama ulikuwa unakunywa 100, 200, kwa sababu pale unaenda bwana dozi yako, unaangalia dozi yako. Ulikuwa unavuta vingapi? Kuna mtu anakunywa 100, kuna mtu anakunywa 10, kuna mtu anakunywa 30, kuna mwingine anakunywa moja kama kitone ndo anakaribia kumaliza. Na kumaliza kwake kuna masharti, utakiwa uvute bangi, utakiwa uvute unywe pombe, utakiwa utumie heroin wala yani ile labda sigara, kwa sababu wanaona kukataza kila kitu inakuwa ngumu kwa mazoea. Kwa hiyo hivyo vitu ukivigaini tu, ukiwa bwana utumii pombe, utumii bangi, utumii heroin. Yaani ukifika miaka 2 unaenda unasoma, unaenda kusomea, unaenda kusomea, unaenda kusomeshwa. Sababu bwana unatakiwa unapopunguza dawa inakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ukishamaliza kusoma pale kadi yako inaandikwa bwana huyu anapunguza. Kwa hiyo kila unapoenda kwa dokta, dokta anajua kabisa huyu yuko katika kupunguza. Kwa hiyo pale kama unakula 100, wanatoa 10, inabaki 90, wanatoa 10, inabaki 80, watatoa toa ikifika 50 pale wanatoa 5 5 kwa kipindi hicho mimi ninavyojua mimi. Unatoa 5 5 5, ikifika kwenye 20 au kwenye 20 wanaweza kutolea 2 2 hadi kwenye 10. Kwenye 10 vile vile wakakutolea moja moja mpaka ikifikia unamaliza. Ina maana nani hiyo hapo hiyo ninapokuambia nakutolea 10 10, ina maana baada ya miezi miwili lazima uende kwa dokta. Kwa dokta, yani dozi unataka ukae nayo, anapokupunguzia unakaa mwezi. Mwezi ule unaofuata ndio unaenda kwa dokta. Ina maana hapo inakuwa miezi, yani ule mwaka unaweza kufika hata miaka 3 mpaka unaimaliza kabisa ile methadone. Ila kuna wengine wanamuaga tu, mimi bwana methadone yenyewe nini naachana nao, anaimili kama mtu anayeacha unga tu hivi hivi mtaani, kutokana na tabu za methadone jinsi zilivyo.
Na unga umevuta muda gani?
Unga. Da, unga mimi nimevuta karibia hata miaka hata 20 na naweza ikafika. Yaani no kumbukumbu, lakini da muda mwingi sana. Kwa sababu hata kuacha kwenye sijaacha muda mrefu. Yaani na miaka sio muda mwingi sana, kama miaka 4 3 nyuma ndio nimeacha. Na ukizungumzia na methadone ni kama miaka 6 7 hivi. Lakini kutoka mwaka hiyo no, niko form 3 mpaka hiyo nakwambia juzi nilikuwa natumia.
Okay, sawa. Kwa hiyo baada ya kuachana na unga ukaona stimu yani ni ndogo, si ndio? Uliona stimu ndogo ndio ukahamia kwenye bomba.
Yani baada ya unga jinsi unavyovuta utaanza na kete moja, utaisikia sana. Ujue moja nyingi, wenyewe wanasema moja nyingi maelfu hayatoshi. Yani moja inakuwa nyingi maelfu. Yani utavuta leo utaisikia sana. Hamna stimu inakuwa nzuri kama siku ya kwanza. Hata mtu anayekuwa na bale, ana bale, yani siku ya kwanza atakapopata mwanamke ndo atasikia raha kuliko hata hizo siku nyingine atakuwa anafanya tu. Kwa hiyo hata mtu anayekunywa bia, yani siku ya kwanza ukianza kunywa bia utaisikia sana ile bia. Lakini ukija tena utaona kama ikutosha, utaongeza nyingine. Nije nyingine, unataka stimu ile ile ya jana. Kumbe jana kutoka damu yako ilikuwa haijakaa vizuri, haijazoea vile vitu. Hata kama wewe mfano leo ni kwa bwana chukua bangi, utumie bangi, bwana bangi piga mistari. Unaweza ukashangaa ukasikia ile Imekuchukua sana ukasizi sana, lakini mwingine ukashangaa anavuta hata fuli ile akamaliza na asikii kitu. Kwa hiyo ndio maana nasema moja nyingi maelfu hayatoshi. Yani huo msemo upo katika na kote 8 masi ustili wa miadarati katika sehemu kibao katika mambo ya uraibu.
Msemo wenu huo.
Na ndio maana watu wanasema mraibu aponi mpaka anapokufa. Yaani maana kama mimi hivi leo si nimeacha kila kitu. Yaani kwa kule mimi bado mraibu yani. Mimi bado mraibu yani. Yaani maana mpaka siku ninayokufa mimi ndio itajulikana mimi kama nimekufa situmii au vipi. Ina maana tunaishi kwa leo tu, just for today. Kwa leo tu tunaishi. Au bwana, yani nikimaliza siku ya leo ndio nashukuru Mungu, da leo nimemaliza, nimeenda kulala sijavuta hata pafu moja. Naenda kwa da sasa hivi na mwaka wa pili. Kesho nao hivyo hivyo. Yaani ina maana unaweza ukashangaa leo tumetokea demu tu akatokea mwanamke labda mzuri tu akamwambia da bwana tuweze tu hivi, sema anatumia naye akakuwekea piga hata mbili. Sinajua zile ukarudi tena, yani kurudi kawaida. Yaani kuna watu wamekaa miaka 20 mingapi lakini unashangaa amerudi tena anavuta. Lakini alikuwa ameshakaa vizuri nini hadi watu wanamwamini fresh afu anarudi tena anavuta. Wapo design hiyo. Au siku ya kwanza unavuta.
Siku ya kwanza unavuta ulijisikiaje?
Unasikia si ndio kama nilivyokuambia, yani inakuwa tamu zaidi, yani lazima utake tena nyingine. Yani ndio pale inapokufanya sasa uizoee sasa. Unakuja kupata roast ukikosa sasa. Au bwana ukikosa ndio unakuwa tumbo linauma.
Tumbo inauma.
Tumbo linauma, unaweza ukasikia mwili umenyong'onyea, unaweza ukaona jasho linatoka jingi. Au unaweza yani kitu chochote inategemea una roast aina gani. Mwingine miguu hii iko. Yaani kila mtu ana roast yake. Mwingine ana roast ya tumbo, mwingine ana roast ya miayo, piga sana miayo.
Pesa miayo.
Au bwana, kwa hiyo kila mtu kila roast unaweza ukaipata kwa kila kipindi. Unaweza sasa hivi ukaona roast ya miayo, ukakaa ukashangaa bado una roast ya tumbo, ukakaa siku nyingine ukaona roast fulani. Yaani zile si roast ambazo zipo katika utumiaji ule. Kwa hiyo zote lazima uwe nazo. Na lazima zote utazijua tu.
Kwa siku tofauti tofauti na.
Siku tofauti tofauti. Kila unapoamka, kwanza mimi kama sasa hivi nimeamka bila kuvuta siwezi yani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Maana sasa hivi nikiamka tu mimi nataka nikatafute hela. Ina maana kama sina hela hata kuiba sinaiba, kwa sababu kitu ambacho ni cha lazima nikikikosa na kwa naumia. Yaani naumia. Yaani ina maana hata kama mimi hapa nimekosa leo, niko kituoni pale polisi, nimekamatwa niko kituoni polisi. Nimekosa usingizi kwanza sipati pale kituoni. Siku ya kwanza siwezi kulala, wengi watalala lakini mimi nitakuwa nagaragara tu.
Unahangaika.
Nahangaika tumbo mara nini. Chakula kile kinawekwa mimi sili hata uweke mayai nini naona. Yaani ile yani nikipata sasa ile kitu pale fresh. Kwa hiyo ndio maana unakuta tulikuwa tunateseka vituoni tunakaa, unaweza ukakamata kituoni ukakaa hata wiki mbili, ukaenda hata jela ukakaa mwezi. Lakini ukitoka unavyoenda kule unakuwa hujaweka moyo kama nataka niache, yani umepelekwa kinguvu pale, umekamatwa tu. Unawaza da nikitoka. Yaani ukitoka tu. Afu ibilisi zilivyokuambia unakuta marafiki zako anakuona umetoka uko vizuri, mtu anaona yule anataka kuacha. Sasa unajua kila mtu ana namna gani yake, mwingine anaona kwa nini aache. Unakuta wewe kahivi toa tensi na wewe tena ile unavuta unaona anakupenda kumbe hakupendi. Ukishakolea mtu atako ayukuta hapo kutembezea. Yaani maana kama alikuwa anataka kurudisha tena tu kule uendelee kupata tabu.
Ndio kupata tabu.
Ushaona bwana.
Kwa hiyo marafiki nao wapo wa namna hiyo ambao wanakufanya wewe uendelee kuwa miongoni mwao. Ili mradi tu muendelee kuwa pamoja.
Yaani mwe pamoja. Yaani anaona wewe ukiacha hata kama mimi hapa. Mimi mfano kwa sasa hivi. Sababu hata nikienda Mesadoni pale watu wengine da big up, wengine hawaamini da brother kaacha. Yaani mwingine kuna mwingine ana roho gani? Da brother, kumbe brother kaweza kuacha, mimi nashindwaje? Yaani maana unamtia hasira. Lakini kuna mwingine ana wivu ule waki namna gani? Yaani anatamani urudi, yaani anatamani yaani atakuzushia anavuta ule kinyemela. Yule si unajua anajificha ficha tu.
Ili muendelee.
Ili mradi yani ile kuti yani kama kurudishia hope akufanyie vitu. Yaani si unajua kila mtu ana roho yake. Kama unavyoona wachawi mwingine hujamkosea na anakuroga. Hujamkosea unapita tu kila siku una kamera yako kama hivi umeishika nini. Yaani unapita tu lakini mwenzako ile anaona da yule vipi? Yaani anakudiscuss dakika mwisho unaweza kushangaa kukutegea kitu kakuroga. Au yaani ndio kama mitindo ile. Yaani unga kwanza kama yani unga bwana, unga kwa kifupi yani. Da mimi bwana unga umenitesa. Au bwana kutoka na mimi kwanza mimi yani ndio nilikuwa msanii wa kwanza kuimba kuongelea swala la choo yule pale Mpoki, nembo ile ilikuwa ingekuwa kwangu mimi. Kwa sababu hata nyimbo yangu mimi, hata introduction zangu mimi, hata shooting yangu mimi, kila kitu nilichofanya mimi. Yaani Mpoki haja, nani yule Mpoki siji nani yule.
Simpoki huyo.
Yule rasta yule nani yule mwenye nani ya nyumba choo, mambo ya choo.
Simpoki huyo.
Mpoki. Yule yani ile Mlisho Mpoto pindi hata kujulikana ajulikane, mimi naimba nyumba bila choo.
Mlisho mpoto.
Utaishi vipi nyumba bila kuwa na choo? Unajidai sister du, kumbe unakwenda choo. Unajidai blazameni, kumbe unakwenda choo. Na haja imekubana katikati Kariakoo. Shilingi 100 haja kubwa, 50 haja ndogo. Bora hata ukose demu.
Wenenda we kila sehemu, choo muhimu, kiwe cha makuti au kiwe cha shimo au kiwe cha sink. Mwanadamu hajatimia kipata choo yuko fiti. Wanaojisevu vichakani mimi nao hapa biti. Malazi kipindupindu vyaongezeka kwa kasi, choo bila usafi kita leta malazi. Lozoea vichakani choo ujisaidia pembeni. Mark na Nula semeni, wanaokwenda vichakani situ wakemeeni, kwani choo ni muhimu kokoto majumbani, kwani choo ni muhimu kokoto majumbani. Vingine vina inzi, vingine vina majini. Kama una haja kwa kweli utotamani kwenda msalani, funza amejaa chooni, choo cha passport size akina mapozi. Mimi nawapa kozi, ndio maana nawapa dozi. Tumbo linauma, si unaona mikosi. Ukienda chooni unakutana na foleni, na uwaza kichwani natoa mdomoni. Sheti mara tatu ende chooni, asubuhi, mchana na jioni. Iwe chooni, isiwe vichakani, iwe obei Masaki au Uswazi. Chooni kama kazi, yani kama mavazi, lazima utavikuta, iwe grocery au basi, sehemu yoyote unapokaa utashangaa, yani kila nyumba choo pembeni kinang'aa.
Bwana. I say mpenzi mtazamaji na msanii bwana au sio anaitwa Boti, lakini pia aliwahi kutumia madawa ya kulevya na Mwenyezi Mungu amembariki, ameacha, lakini pia anasimulia situation nzima kutoka mwanzo hadi mwisho, ni nini ambacho alikuwa akifeel wakati akiwa anatumia madawa ya kulevya. Tunataka tufahamu wakati umetoka kwenye utumiaji wa unga hadi ukaanza ukahamia kwenye kuchoma sindano, au sio bwana? Kwa maana hiyo sindano ilikuwa na nguvu zaidi kuliko utumiaji wa kuvuta.
Sindano yani sindano sio masiara. Sababu sindano hata katika tunapovuta, wewe anavuta wewe anavuta. Kwanza sindano siwezi kukaa na nyinyi mnaovuta. Kwanza wenyewe wanakuta, bwana utatufia hapa, nenda kule. Yani ni kitu ambacho cha hatari, yani ambapo unaenda kuvuta lakini unaweza ukafa au ukapona. Ina maana mimi natumia mishipa. Mishipa sinatumia kwenye damu. Ina maana kama nazidisha ule mzigo na overdose. Katika overdose ukiniwaisha kama ile tuko wenyewe tu kisela hivi, nani anayejua bwana, anayejua labda ile tiba yake bwana anatakiwa afanywe huduma ya kwanza hivi na hivi na hivi. Hamna. Ina maana unakuta pale watu wanakukimbia. Mbona na sindano yako? Mara nyingi unaona hata katika namna unakuta mtu yuko chumbani na sindano yake kafa hivyo hivyo hajachomolewa wala nini. Kila mtu anaogopa. Kwa hiyo maana watu wanakufa nini?
Anakufa kabisa.
Kama mimi hapa niko siwezi kujishuti mbele. Mimi kwanza ile sindano yenyewe haitaki ile wewe unaniangalia mimi najishuti nakuta nakosea nafanyaje? Sindano nataka unajificha. Yaani kama wenyewe mko hapa mimi naweza nikaenda hata kwenye choo nyuma huko. Yaani sehemu ambayo niko peke yangu. Na ndio maana unakuta wengi wanakufa. Kwa sababu gani? Unapokaa peke yako, nani atakayekusaidia kama wewe tena ushazidiwa? Ina maana pale pale atakuja kustukia, jamaa kafa bwana na sindano lake liko pale pale mdomoni, nani kwenye mshipa. Yaani hiyo mara nyingi. Yaani sindano ni hatari. Yaani mimi niliingia kwenye janga ambalo ni hatari. Yaani unaona hadi sasa hivi alama zenyewe unaona zinapotea hizi. Yaani ina maana siku nyingi sana nishaachana na mama. Yaani namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nini niko na familia yangu, naishi na familia yangu. Mama yangu kaja kufariki mwaka huu 2011 tarehe 16 mwezi wa kwanza. Mama yangu, baba kafa 2010, mama kaja kufa mwaka huu 2003 tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka huu.
Mwaka 23.
Huu hapo.
Mwaka 23 au ndio umefariki?
23 ndio amefariki mama mwaka huu. Mama tumeenda kumpeleka Tanga. Faza naye tulimpeleka Tanga Mweza, mama yeye Korogwe. Mama tumempeleka Korogwe tumerudi. Na mama siku anaokufa tarehe 16 mwezi wa kwanza ndio siku alionizaa mimi. Yaani mimi mwenyewe nimezaliwa tarehe 16 mwezi wa kwanza kasoro mwaka tumepishana. Siku ananizaa mimi usiku, mamangu naye anakufa usiku pale. Alafu ghafla tu mama siku anakuja ni da mwanangu mimi nakaa Mbagala, ndio nishaachana na madawa, nishaachana na nini, naishi na familia yangu niko Mbagala. Na kuna sehemu moja inaitwa Foma, Charambe. Sasa natoka kule na kuja huku, mimi nafuga fuga kuku pale mpaka leo ninao kuku wangu. Baada ya kuachana uraibu nafuga sana kuku, ninao wengi tu sometimes.
Wapi huko Charambe?
Hapo hapa nyumbani hapo. Kwa hiyo Charambe nimepanga, kwa hiyo kuku nafugia hapa nyumbani. Kwa hiyo natoka Charambe kwa nakuja huku, mama si yupo, ananifungulia banda sometime. Nini mama alikuwa kaparalyze tena, lakini kwa nguvu za Mungu nini kwenda kwenye mikutano ya Injili nini kwa kawaida anatembea fresh anapiga mazi. Kwa hiyo anakuja kwenye banda langu ananifungulia, kama chakula nimeweka anakichukua ananiwekea nini. Sikio nakuja nini, mama ananiambia, ah wewe leo birthday yako wewe. Tarehe 16 mwezi wa kwanza ananiambia wewe birthday yako mwanangu. Leo kama birthday yako mfagia kwanza uwanja kote kuwe safi, hata rafiki yako wote akija hapa kuwe smart. Kweli nifanya mambo yale anayotaka yeye. Bwana. Kwanza mimi nilikuwa nimelala kwa kanifuata mimi chumbani kwa sababu kwenyewe nina chumba kabisa. Yaani kule nina chumba na hapa kwetu nina chumba kabisa. Au bwana kanifuata chumbani. Bwana vipi? Hebu amka amka. Nimeamka. Wewe basi yako afu unalala kama hivi. Asa mama mgonjwa. Watu wanamtafuta pale wake madogo nani wanamtafuta. Mama kaenda wapi? Kumbe mama yuko chumbani kwangu kakaa karibia masaa hata mawili. Wanamtafuta amepandisha hadi juu hayupo. Baadaye wanakuta Anatokea chumba. Ah, mama kumbe ulikuwa mimi nilikuwa na Neli huko ndani. Da fresh bwana. Leo birthday yake au nini? Kumbe mama siku hiyo ndo anakufa usiku. Au vipi bwana?
Kwa hiyo kuna maneno fulani alikuwa anakuelekeza.
Alikuwa kaniongea maneno mengi, mengine hata ile ana mpango hata ile. Yaani ile vitu vingi amenihusia. Da mwanangu. Huyu John bwana ile, yani mwanangu wa mwisho anaitwa John Chris. Anampenda sana mamangu. Da huyu John bwana, John bwana umlee vizuri kwanza. Huyu ndo huyu mwanao, huyu ndo baba yako, kwa sababu jina la John jina la baba yangu vile vile. Au bwana huyu baba yako hivi na hivi. Alipohusia alipo maneno ambayo yani anaongea, yani anajiongea hadi kuna wakati mimi nilikuwa nimelala napoteza kabisa. Nikija kustuka naona mama anaongea. Namsikiliza tena. Tumetoka hapo jioni nimefanya mambo yangu, nimerudi pale nyumbani. Jioni nataka nifungie kuku, namuuliza mama, mkuku niwafungie? Nataka niondoke Mbagala. Waache, mimi nitawafungia tu mwanangu, wewe nenda. Chakula kiko wapi? Nimuonyeshe chakula nini kila kitu. Naenda Mbagala usiku ule ule saa 3 mama anapata namna gani, anapelekwa hospitali anaenda kufariki. Mimi niko Mbagala sijui. Washindwa kunipigia simu jinsi mamangu mimi jinsi nilivyoishi naye na jinsi ninavyompenda, kwa nikimpigia kule utamchanganya kishenzi. Jioni narudi nimefika hapo na kuja huko ninafika mama shamwagizia bwana ile kuku hata namna gani. Nimefanya mambo yangu, nimepitia Temeke, nimezunguka zunguka miseli yangu, narudi jioni hapa mama siku hiyo kwanza naondoka, mama ananiambia niletee kesho, utaniletea chungwa. Nikamwambia machungwa sasa hivi yameisha. Hata moja mwanangu niletee kesho. Ananiambia hivyo, kesho niletee chungwa hata moja mwanangu. Nikamwambia basi nitakuletea. Asa mamangu mimi anapenda sana samaki wale, samaki wa kukaanga pale mbele shuleni. Huku bondeni anaenda. Sasa niliposhuka tu pale nikasema ngoja nimchukulie bibi mkubwa samaki niondoke nao nyumbani. Nachukua samaki napiga hatua ya kwanza ya pili namkutana na brother ananiambia pole. Ah, huyu ananiambia pole vipi? Da pole mwanangu. Nikaona nikaitikia tu. Poa, huwezi jua mtu labda alikuwa amesikia story gani labda nini, nikaona nani I don't care, sitaki kuelewa kitu chochote, ngoja sitaki kuelewa kitu, nikaona natembea. Nafika mbele nakutana na watu kumbe wananingojea mimi sasa. Nyumbani ishakuwa turubai kila kitu. Nangojea mimi peke yangu ndo sina habari. Bwana vipi bwana, da uko mwanangu bwana ile bi mkubwa jana, da ni hapo samaki yenyewe sijui alikula nani sijui nini, yani ile ndio imetoka hiyo. Au bwana.
Okay, sawa. Pole sana, nikupe pole.
Asante brother.
Okay, sawa. Kwenye harakati za utumiaji wa bomba au sio bwana, wa madawa kulevya, kuchoma kutumia bomba, ulitumia muda gani?
Karibia miaka hata miwili hivi.
Hiyo miaka 2. Plus nani madawa yenyewe?
Miaka mingi, umri wa mtu. Yani ina maana yani nimetumia karibia hata miaka 25, hata inaweza ikafika hata miaka hata 25, hata 27 naweza kukwambia inaweza ikawa imefika, kwa sababu ujana wangu mwingi mimi nilipo, kwa sababu si unajua ulipokuwa tu unaimba imba muziki, mara wewe umeenda kwenye Bongo Kasi umepata hela, mara umeenda huku, si unajua yani ile hela yani nilikuwa natumia na utumia kweli yani, sio kinyonge yani. Na ndio maana hata baadaye muziki wenyewe nikaboost. Lakini ikaja kutokea baadaye watu wakawa wanapenda, yule mwanamuziki afu watu wananisi yule mbona mwanamuziki afu anapoteza. Au bwana nachukuliwa mimi naenda kurekodi. Bwana kuna show siku akaniambia Mr Blue, nimekutana na Blue bwana Blue, vipi bwana boti, nikamwambia fresh, nimekutana na Louis Kimanga. Bwana leo bwana kuna nani, kuna shindano bwana la freestyle battle bwana Da West hapo. Wale watu wa Tongwe J Mada, Tongwe ndo kaanzisha hilo shindano pale kuchanana freestyle battle. Freestyle mimi nakuamini, ananiambia mimi nakuamini wewe mwanangu, twenzetu kule. Kanijia complimentary fresh ni kweli mwana, nilivyoenda kule nini mavumba. Nimeenda kule mimi nimekuwa mshindi wa pili. Yani katika watu wote mimi nikawa mshindi wa pili.
Mshindi wa pili anapata kiasi gani?
Mshindi wa pili pale kuna hela alikuwa anapata, kuna zawadi, afu kuna vile, acha hizo zawadi za hela. Vile vile pale unatakiwa unaenda kule, unakuwa mtu wa lebo yani unaenda kurekodi bure yani unakuwa na rekodi bure pale Tongwe. Kwa hiyo mimi nyimbo yangu ya kwanza kwenda kurekodi nikafanya nyimbo inaitwa Domo Langu. Na uvi bwana hilo domo langu nimefanya, lakini bado nilikuwa sijawa kama sasa hivi niko recover nini fresh, situmii kitu chochote, ndio bado yani niko katika kama mlaibu na kutumia mesadoni nini lakini leo nikienda natinga sometimes je mada bwana unatinga sana namna gani? Mbona hivyo wewe? Haya vya baridi. Nikafanya nyimbo, ile nyimbo niliyofanya inaitwa Domo Langu, nikafanya na Jose Mtambo na mtu mmoja anaitwa KG Sony. Au bwana, baada ya kufanya ile nyimbo inaitwa Domo Langu, ile nyimbo mimi ya kwangu mimi kila kitu. Lakini sasa nikaja kushangaa baadaye sasa katika uraibu ile kufuza fuza akili bado haijapona, si unajua? Sasa hivi katika media au bwana katika nini YouTube ukiandika Domo Langu, ukiandika Domo Langu inasemekana nyimbo ya Jose Mtambo. Yaani Jose Mtambo kafuta verse yangu ya kwanza kaweka verse yake tu na nyimbo. Yaani ina maana yani ile msanii mkubwa ambaye anajulikana lakini namuona dhaifu. Au bwana kwa sababu niko na elewa nyimbo yangu. Au bwana basi ingize katika YouTube, weka verse yako niwekee na mimi verse yangu. Yaani hata sasa hivi hapo ukichukua simu yako ukiangalia unaona Jose Mtambo, Domo Langu Jose Mtambo. Sio nyimbo ya Jose Mtambo, Domo Langu nyimbo yangu mimi.
Yani nyimbo yangu mimi mwenyewe Jose Mtambo nimemshirikisha katika chorus na kapiga na verse au bwana, na KG Son nimemshirikisha, lakini cha kushangaza sasa hivi hata sasa hivi anajifanyia ndio nyimbo yake. Sasa kutokana na unajua mambo yao unakuta kama ile ndio unakuwa unapuuza, lakini kwa sasa hivi sasa yani ile akili yangu inarudi nikichekecha nikawa nasema da, yani nilipopata swala hili nimefurahi sana, naomba hata hili swala lifike, yani hata kwa Jimada najua atasikia, kwa mtu yoyote atakayesikia. Yani nyimbo yangu domo langu Jose Mtambo kwa nini aiwekee kama ya kwake? Na kwa nini afute verse yangu yani katika YouTube iwe inasikika yeye na KG, mimi sisikike na kati mimi ndo mwenye nyimbo.
Na ulivyomfuata alisemaje?
Yani mimi yani sasa kipindi sasa si bado niko katika mazingira namna gani? Kwa hiyo yani kumfuata mimi sijamfuata wala nini. Lakini nashukuru Mungu ulivyokuja ndio ujumbe naufikisha, na hata verse naweza nikakupa verse yangu mimi ambapo kule na watu, yani hiyo nyimbo sio mimi tu. Hata Klaus ashaipiga, yani wanaipiga wanajua kabisa hii nyimbo ya kwangu mimi, lakini sasa hivi katika mtandao kaifuta verse yangu anaweka kwake yeye. Ina maana mimi sasa hivi hata nikiangalia domo langu, verse yangu sisikilizi, hamna. Yani hata kama wewe nikikwambia hapa domo langu nyimbo yangu, mimi sina verse pale, utaniambia nyimbo yangu kweli?
Hebu tuimbie kwanza tuone verse yako ambayo ulikuwa umeimba kwenye hiyo.
Hiyo domo langu. Domo langu mimi nalipa kipaumbele, festi kwenye kula pili na maneno tele, lina maneno ya kejeli, linaongea uongo kisha linaongea ukweli, lisipopiga mswaki domo linatoa smaili, likikasirika linanuna linauchuna na mishavu inatuna, ujue amani hakuna. We domo langu linaweza kutukana au likaushawishi mwili mpaka tukapigana. We domo langu mimi nalipa namba 1, ndio limenifanya chiziboti nitoke wani. Kama unabisha nyumba choka imba nani? Ena mistari simetoka mdomoni. We domo langu mimi likiwa na njaa sili napiga miayo. Nadhani wote mnafahamu kwamba nguruwe alamu asa kwa Muislamu, ila ninapoiona mate yanajaa, domo linakuwa na amu, linashindwa kulaza damu, nikipeleka kinywani linaitafuna ham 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 na linaiona tamu. We domo langu mimi nalipa mushkeli, linachana sana ngeli, siji kwani limefeli, si linavuta pakti tatu kwa siku ya sigara kali. Domo langu hodari linanipa ngebe, na mwomba dada nibebe, naomba ruksa niruke debe.
Bwana, inatosha bwana, inatosha bwana. Kumbe bado upo.
Nipo yani ile safi. Sasa baada ya hapo nini nikawa nakutana na mwanangu Nashi, unajua tushafanya fanya naye Nashi MC juzi kati hapa kunikuta akaniambia, bwana Boti bwana vipi bwana, unaua kipaji bwana, mimi nina studio Kinasa hivi bwana, kwa nini sasa usije njoo rekodi mdogo wangu, kibaya chetu kizuri chetu, mimi sitaki tupoteze kama hivyo, hata tukisikiliza wenyewe mimi nitafurahi. Au vipi bwana? Kweli nimeenda kwa Nashi juzi, ananiambia kanikuta Jumatatu, akaniambia Jumatano uje kurekodi. Akampigia producer yake, oya Moko, anaitwa Moko, Moko Beat. Oya Moko, bwana na msanii wangu huyu hapa bwana Boti, nani Boti huyu hapa, atakuja Jumatano aje kurekodi. Niwepo nisiwepo, mrekodie huyo mtu wangu, yani msikilize. Au bwana, kweli nilivyoenda pale ghafla binivuni, lakini nilivyoenda pale nikaimba nyimbo ya madawa ya kulevya, kwa sababu mwenyewe si mtumiaji, nikaona bwana nihamasishe. Nikahamasisha nyimbo ya madawa ya kulevya, na tupa mchinji, na tupa kigae, na kanyaga siko ken na bamba luza, na tupa mchinji, na tupa kigae, na kanyaga siko ken na bamba luza. We sio siri, madawa yanadili, usiyape nafasi we mani katika mwili, yatakuwa siri sio siri, madawa ni kama albadili, utaanza kwa siri mbele yake yana siri, kwa maana roho yako ina chenji na kuwa kikatili. Dili si dili kwako dili, na mdundo utaki kila siku kanda mbili, ujue mada katika mwili ya shakisiri, jadili tia akili kama utaki basi denda, lakini siko ukomani unapokwenda. Namshukuru Mwenyezi Boti kuniepusha, ona hivi leo mimi nacheza tu na pusha, yani wida nyingi kisha limes na shusha. Nilikuwa mchafu kuoga ukiulize tina rusha, ona sasa niko chikopa masela mimi nawarusha, na mwisho nawakumbusha madawa noma napotosha, ila kwa leo inatosha. Natupa mchinji, natupa kigae, na kanyaga siko ken na bamba luza. Nimestuka, uraibu uliharibu maisha yangu, ukachanganya kichwa changu, ukanipola kila kilicho changu, ulinitumia nikautumia zaidi ya miaka 20, hakuna faida zaidi ya kuntia tarini. Ukanipola kumbukumbu nisijue nafanya nini, sijui kwa nini mpaka naisahau siku niloingia kundini. Ukanipola mapenzi kwa ndugu na jamaa, mpaka my wife my son naye nikapiga chini, yani hakuna huduma. Ukanitia roho mbaya umimi, nikawa sina huruma, hata nikishika kitu saboti akirudi nyuma, ilikuwa balaa. Nilishiki chokola, nilipenda kuvuta mani kuliko kula, yakanzofisha mwili ngozi na kuizeesha sura, nikaribu mishipa kwa kuipiga sindano. Leo nipo na mani Naendeleza mapambano dhidi ya haya madawa. Wemani stuka, Nashi stuka. Wamekuja kuangamiza hii Afrika, na tupa mchinji, na tupa kigae, na kanyaga siko ken na bamba ruza. Oya, mteja naye mtu babu, kupona kupo na hakuna linaloshindikana. Yani kila kitu kinawezekana, hamna kisichowezekana.
Bwana umeua mwanangu, yani moja ya ngoma ambayo umeimba ndio hiyo hapo.
Kwa ajili mwenyewe si unajua, imradi tuendelee. Kuna wadogo zetu, kuna nani wanaotaka kuingia, imradi ajue da brother kumbe alikuwa kule. Mbona brother anayetumia ajue da mbona brother kumbe naye alitumia. Kumbe brother kapiga hadi sindano. Da, kumbe kafanya mpaka mbona brother sasa hivi yuko fresh. Ana familia yake, anaishi fresh nini? Yani mtu kwa maono, unajua mtu ukiona muona mtu hivi kwa mfano tofauti na ile ukihadisiwa. Lakini kama ndugu zangu, kama wadogo zangu, mimi siwezi nikakubali eti ndugu yangu kama huyu mdogo wangu eti nimuone tena, yani haiwezekani. Nitamwambia na kama labda nificha nitakuvutia huko, nikija nimkute kashakuwa mteja tena.
Kwa upo tayari hata kumnyang'anya kabisa ukiona anatumia?
Yani niko tayari, sio kumnyang'anya. Yani ile kama ndugu, kama huyo mdogo wangu hapo darasa hawezi akatumia, mimi nipo. Kwanza nitakuwa namwambia. Kwanza kila siku jinsi ninavyokaa nao tu ninavyowaambia, da wanangu madawa sio mazuri. Nikikuta unavuta sigara nakwambia da mwanangu hizo sigara vuta, pombe kunywa, lakini da baba mdogo usijichanganye ukaingia kwenye madawa. Kwa sababu yani hata wewe angalia hata unaingia kwenye madawa, wewe angalia akina Mangwea, sijui akina nani au bwana. Yani leo unaona kabisa hata ndugu yetu nini msanii mkubwa Chidi Benz au bwana, simuona Chidi Benz au bwana. Mimi mpaka hivi leo ukiniweka katika flash yangu nyimbo za Chidi Benz huwezi ukazikosa. Yani namkubali, sinajua, lakini yale madawa itaka kufanyaje? Kumhusisha katika mazingira fulani. Au bwana, yani kama kaacha na Chidi Benz nampa big up sana. Yani mimi mwenyewe msanii mwenzake namkubali kichizi yani. Ya, namkubali sana. Yani hamna baya kwangu. Yani hata kama ndo nakuga flash sasa hivi ukiweka yani nyimbo za Chidi 15 20 zipo.
Okay, sawa. Ni mtu gani ambaye alikuwa akikushauri wakati ukiwa ukitumia madawa kulevya na hadi leo unakumbuka ushauri wake?
Mdogo wangu tu. Yani wakina mama nani, lakini mdogo wangu ndo alinipa maneno ambayo yani mpaka kesho nayakumbuka. Ndo kama hivyo bwana, blaza huko nakwenda sipo watu anakufa anafanyaje afu bado angalia blaza au bwana Mungu hujua na kuna kitu na yuko nawe yani katika kitu chochote. Yani kuna kitu Mungu amekupangia kufanyie. Hasa kama unayumba yani ataona huyu kumbe mtu wenyewe unataka kumpa malengo, hata kama yeye mwanao unamsomesha, unaona leo unatoa hela lakini kusoma asome yani utaendelea kutoa hela tena. Unaona bwana, hebu kaangalia hata VETA au hivi kasome tu upate hata ujuzi. Sio nipoteze langu nikupeleke santimeli na kati kila ukirudi sioni kitu. Yani nipoteze langu hiyo haiwezekani. Kwa hiyo dogo hivyo, yani dogo wangu mimi anaitwa Eric Mwina Cantolizer. Ana katika nyimbo yangu ya Marani nimemrusha kwa sababu ni brother yangu ambaye ni mdogo wangu ambaye anakubali sana, na vile vile sister yangu vile vile ambaye baada ya huyo Eric anakuja sister yangu anaitwa Catherine Mwina, yuko ndani ya Arusha hapo, Mama Junior. Au bwana alikuwa ni mke wa Sheikh Hussein. Au bwana kanihimiza sana, sio yule hata Sheikh Hussein au bwana pindi hiyo yani alikuwa anaona ukamu shemeji yangu anatumia vitu kama hivi. Yani alikuwa anajua lakini ndo atafanya nini, hawezi kukuforce. Na mdogo wangu vile vile huko kwa Arusha anaitwa Noeli Mwina au bwana Mwina. Na wote hao ndio walikuwa changamoto kubwa mno katika, yani walikuwa wapendi kwanza mimi nitumie. Kwanza wanaona aibu kama blaza utumie, kwa sababu unapokuwa kwenye madawa unajua haupo hivi. Haupo kama wewe, yani unakuwa ile jinsi yenyewe unaweza kukuta una jinsi au una viatu fresh ukaenda kwa mzungu umevuta namna gani yako, unaona haitoshi bwana kiatu changu hiki bwana kaa nacho nige kete mbili. Dakika mwisho wewe kiatu chako aweza kukuja sandozi yako au dundu lako kama hili, tumekutana njiani useme basi wewe vaa hiki bwana utaenda kutafuta vichampali huko nini utavaa tu. Unakuta huko na kitala kingine huko na kati umetoka nyumbani huko msafi fresh.
Nini ambacho nakumbuka wakati ulikuwa unatumia madawa kulevya na hadi sasa hivi unakikumbuka kwamba hiki kitu bwana nilikipoteza wakati natumia madawa kulevya?
Mimi bwana mimi naona ile yani nilipoteza uaminifu fulani tu, kama ile lebo yangu nilipoteza Tongwe Record. Najua mpaka sasa hivi nitakuwa yani na uwezo wa kwenda kufanya kazi, lakini nilipoteza yale majukumu kwa sababu nilikuwa kila siku lazima niende Tongwe na nikifika lazima nauli nipewe, kula na kula pale kila kitu. Lakini baadaye kama nifanyia sasa tena pale kwenyewe naona ile siendi wala nini, naangalia mambo yangu. Yani nimepoteza vingi, yani vitu vingi nimepoteza. Yani baadaye ameniharibia mambo mengi. Yani siwezi nikakwambia kitu gani, mambo mengi. Na vyeti na nini, lakini sasa hivi huwezi ukasema eti bwana twende ofisini sehemu fulani. Yani hata ile mtu tu kuniambia bwana kuna kazi bwana kutoa mizigo labda ile sehemu fulani, anaona kama vile nitachukua mizigo yenyewe nitadhulumu. Yani mtu bado ile imani ya kusema huyu kweli sasa hivi kana namna gani bado. Lakini kuna watu ambao wanajua kabisa da huyu jamaa sasa hivi katulia. Lakini kuna wengine wana sio mtu mazoea bwana. Yani kama hivi ushangatwa na nyoka lazima Ana maana mimi nilikuwa hadi ndugu zangu, naweza nikaenda kwa ndugu yangu labda dada yangu Temeke wapi, ukashangaa katoka tu nimetoka na simu nimeondoka. Kwa hiyo dada yangu leo hii hata nikienda pale naona yani kuna uaminifu nimeupoteza, yani nimepoteza uaminifu fulani, ndio kitu ambacho kinaniuma na ndio ambacho sasa hivi yani kupitia media nawaambia bwana watu wote niliwafanyia vitu vibaya nini da, wajue kabisa blaza kama ndugu zangu kama majirani wajue da blaza sasa hivi ana mambo hayo, na naomba sana msamaha au bwana, najua Mungu mwenyewe ndo anajua na nazidi kumwomba Mungu kila siku, yani just for today, yani daily, yani mimi namuomba Mungu ili mradi aendelee kuniweka katika ulikava wangu. Hicho ndio.
Lakini kwa sasa hivi vipi, unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia happy sana, naishi na ndugu zangu. Sio nimefungua biashara yangu hiyo hapo ya chips. Fresh tu nini kwa hapa ile blaza mwenyewe ile kwa uaminifu wake, da bwana blaza nini, da kweli blaza sasa hivi kweli katubu, kweli blaza sasa umetupa mchinji, kweli umetupa kigae, kweli umetupa sindano. Blaza sasa unafanyaje? Mkaa hapo uza kiepe. Unauza kiepe changu nini, nashukuru Mungu ninachopata ndio hivyo hivyo kinanisaidia.
Kwa mfano mtu akitokea sasa hivi rafiki yako, wewe mwanangu njoo chukue nikupe pafu mbili na laki hapa uvute.
Siwezi huyo sio mtu mzuri. Kwanza hawezi akaja kwangu mimi kwa hivyo. Yaani hawezi. Yaani kwanza akija nitampiga hata jiwe. Nitampiga hata jiwe. Kwa sababu huyo anakuwa ananienjoy sasa. Au bwana. Kwanza sio kuvuta. Yaani madawa yenyewe kama madawa. Au bwana, madawa yenyewe kama madawa jinsi yalivyo. Au bwana. Yaani kuniambia tu bwana Boboti, bwana na mzigo wangu bwana, wewe si ulikuwa unatumia bwana, na maana sehemu za mateja mateja si wanakujua fresh, na kete zangu hizi 100 nito tunafanya biashara, yani hiyo sitosubutu. Yaani sitoe kwa sababu yani siwezi yani. Kwanza eti sijui unige, yani sio unige nivute, yani unige nikuuzie tu na mimi nipate hela, na siwezi.
Anakuambia wewe unajua machimbo.
Bwana naye bwana ile tukuachie mzigo ni wauzie uzie, yani piga ua, siwezi. Yani sitaki kuyashika. Sitaki.
Hutaki kabisa.
Kwa sababu mimi sinajua starehe yake, najua jinsi alivyo. Ina maana nitashika kesho kutwa nitaona na mimi ngoja nijichimbie hapa nileta.
Huwezi kuuza bila kuvuta. Kuna mtu ambaye anauza kitu bila kutumia.
Bwana wapo wenye roho zao. Wapo, lakini naweza kukwambia katika 10 yuko mmoja. Wapo ambao mimi nawajua na kweli nimeanza kuvuta mpaka nafikia hivi, sijawahi kumuona anavuta. Wapo. Na ile mtu kama wewe unakuta maendeleo lazima awe nayo, unakuta yeye yuko vizuri, ana nyumba zake 3 4, anaishi fresh. Sio madawa tu, mimi hata bangi yenyewe sasa hivi situmii bangi.
Umechoka.
Yani nimechoka, nimetupa mchinji, nimetupa bangi, yani hapa ninapovuta mimi navuta sigara, nimefurahi siku, nimefurahi, nimekaa hapa, nishafanya shughuli zangu, nimechukua bia yangu moja, nimekaa, nimekunywa, nimejisikia poa, naenda kulala. Lakini sio tena unirudishe si, yani hiyo bangi yenyewe sitaki, nitakuja kuchukua mali, nitakuja kuvuta madawa.
Wakati ulikuwa unatumia madawa ya kulevya, ulikuwa unatumia hata pombe?
Pombe ni kwa sinywi pombe.
Au pombe ulikuwa unaiona yeye muda? Ulikuwa unaionaje pombe?
Pombe ilikuwa haipandi.
Ilikuwa haipandi. Unaona kabisa.
Haipandi. Hata nilipokuwa nakunywa mesadoni nilikuwa pombe haipandi. Yani pombe haipandi kabisa. Yani nilikuwa hata ukiniwekea pombe zako nyumbani ukija asubuhi kifupi. Magic nini hawa kina majizo nini nilikuwa nacheza nao kama yani kwa ile mtu ambaye ile siwezi nikakosa kimeo cha kusema nikaimba, yani kupata 20,000 30,000 sijui 40,000 kwa siku, yani wewe kukose na kuwa ngumu. Nikafungua duka langu ile alinifungulia mzee wangu mwenyewe.
Okay, sawa. Unahisi ni kitu gani ambacho wanaotumia madawa ya kulevya wanakikosa?
Kwenye
Unahisi ni kwa nini ni kitu gani ambacho wanaotumia madawa ya kulevya wanakikosa?
wanaotumia madawa kulevya bwana wanakosa vingi tu. Vingi. Kwanza wanakosa uaminifu. Kwanza wanaleta ile akili yenyewe ina change. Ujue siku hadi siku na akili yao ina change. Mara ya kwanza wakati unaanza hapo utakuwa unajificha mimi nisikuone. Si ndio? Lakini baadaye utaona akijua akifanyaje si mpango wake bwana, mimi sinatumia mwenyewe. Na maana tena pale ishakutia roho ile ushaingia uraibu sasa. Roho yako yenyewe akili zina change. Ujue ule yani kama ugonjwa kama sakati hivi. Unakuwa kama chizi. Ndio maana hata mesadoni kwa vitambulisho vyetu vinaandikwa sakati and mental, yani chizi na ratiba ya nani ya madawa. Yaani maana yanatiba ubongo. Yaani maana sisi tunatibiwa ubongo. Ina maana sisi vitambulisho vyetu tuko hata polisi nini, polisi tukienda, kama mimi nimeenda polisi leo, mtu wa mesadoni umenipeleka una kesi yako kubwa labda, au bwana nimekufanyia kitu. Yaani asubuhi lazima unichukue nipeleke mesadoni. Atatoka polisi lazima nikaipate. Kama nina kitu bwana mimi natumia dawa fulani fulani. Mapolisi wenyewe watakuchukua, watakupeleka kule, watakupiga pingu, utaenda utarudi, watakurudisha tena kituoni pale pale mpaka utakapoenda jela. Na sasa hivi vile vile serikali hadi jela imeweka ile mesadoni. Ina maana kama ulikuwa unatumia huko, ukienda jela Segerea ipo. Pale pale ndani nini, ikifika muda wako unaenda unakunywa nini fresh. Kuna watu wengine wanakunywa kwa nje, ambao watu wanakunywa nje ambao watu wa uraiani kama sisi. Nao watu wa nje wa nje, kwa gerezani wa gerezani wanakuja wanakunywa ndani gerezani.
Uliwahi kufika hadi jela kabisa ukakaa muda fulani labda kutokana na kitu fulani ambacho umekipata wakati ukiwa unatumia madawa?
Jela tena babu, jela lazima nikae.
Jela nimekaa Keko, nimekaa Segerea, nimekaa. Lakini
Muda gani?
naweza unakaa muda hata miezi miwili, mitatu, minne unakaa, lakini ile unajua inategemea. Kama kuna kipindi nilikuwa na kesi ya madai Kisutu, nilikaa karibia miezi 5 hivi jela, yani ilikuwa nani hapa Segerea.
Jela.
Segerea nishakaa mara mbili, sijui Keko nishakaa mara mbili. Yaani jela, yani Ukonga kwa sababu sijawahi kufungwa. Uzuri wake sijawahi kufungwa. Lakini yani naenda kama mahabusu.
Unaenda kile kifungo
Sababu muda wote tunashinda maskani, muda wote tunashinda na ile midude ambayo serikali haitaki. Unga hutakiwi, vitu vile havitakiwi. Na maana hapo sehemu hiyo utakuta sungusungu watapita, serikali itapita. Na maana kukamata ni kitu cha kawaida tu. Hata utafutaji wangu sijui kwenda kupiga debe nini, sijui rodini huko kawaida. Sijui mtu kakaa kwenye dirisha umefanyaje, ana simu yake kama umefuta. Yaani hiyo kawaida. Kwa hiyo jela ni vitu ambavyo lazima utaenda, labda uwe vipi sijui. Yaani utaenda tu. Yaani mimi naijua vizuri tena na ile naijua vizuri kweli.
Na wakati ukiwa jela ulikuwa unatumiaje methadone?
Mimi pindio niko jela, mesadoni ilikuwa bado hamna. Pindio nilikuwa na mesadoni ilikuwa bado. Kwa hiyo nilikuwa nikienda jela nafungiwa na kuwa napona hivi hivi.
Unapona hivi.
Tumbo linauma, inafanyaje hivyo hivyo, nitalala kichalichali, nitafanyaje? Nitapata tabu, lakini baada ya siku 4 siku 5, baada ya wiki ikiisha nini na kweli kidogo na mimi nalikaa hapa.
Na ikirecover unarudi, ukirudi ulayani unarudi.
Dakika ya mwisho na fresh, yani fresh, yani nakuwa ni ukiniona tu unajua da yule brother sasa hivi kaacha. Mtu wako mwingine yule alikuwa yani kama mwezi huyo si alikuwa polisi au alikuwa jela au ndio maana yuko hivi. Lakini ukianza kuvuta tu mwili wote unapukutika kila kitu. Wapo wengine wameenda jela wakirudi nini ile kurupu tu, lakini mimi nilikuwa nikitoka jela sio siku hiyo hiyo nivute. Nitakaa hata wiki 2 3 4, inakuja ibilisi kwa sababu jamii huko sinishaitibua au bwana. Kwa hiyo mimi hamna mtu naweza kuishi naye hapa zaidi ya kwenda kuishi na wanangu kule. Wale wale naoishi nao kama rodi, na mimi nikatafuta rodi huko huko kwenye lebi, na maana nakutana nao nimepata hela, vipi una upande? Tunapiga upande anarudisha tena nyuma.
Da, I say, mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na Boti, ni kijana ambaye alikuwa akitumia madawa ya kulevya, au sio bwana? Ametumia madawa ya aina mbili, heroin, au sio bwana, na yale ya kuchoma sindano, au sio bwana? Lakini pia ni interview ndefu sana, tuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Ni kuahidi tu mpenzi mtazamaji kwamba nitamfuata tena kwa wakati mwingine ili tuweze kupata mawili matatu. Lakini pia kwa sasa hivi unafanya maisha gani?
Sasa hivi niko kwenye nauza uza chips nini hizo hapo. Lakini kama kawaida nini nafanya mziki bado kwa Nashi, kwa sababu Nashi sasa hivi ndo niko naye, ndo hiyo nimeanza na nyimbo hiyo hapo ya madawa, na kuna biti ambayo naifanyia tena nyingine nataka nikarekodi, sema kutokana kuna mambo yamenibana bana hapa. Lakini nashindwa, lakini nikipata muda na maana naenda kurekodi. Maana Nashi kanipa visa ambayo yani muda wote nikienda pale na producer wangu kashanikabidhi, bwana huyu ndo producer wako bwana. Sababu studios kuna maproducer huyu watatu wanne, bwana huyu ndo producer wako. Na nashukuru Mungu aliniunganisha producer wangu huyo, yani mwenyewe nimemkubali Moko Beat. Yani Moko namkubali, yani ana roho ya nini ya kukunja na nini, mtu mmoja pisi muelewa nini na kila kitu. Na hata nilivyoimba nyimbo Moko mwenyewe akaniambia da brother, yeye mwenyewe akaamini kama mimi nimeshawahi kutumia maneno, nikamwambia da kweli mimi nilitumia nani, anapenda kwa sababu nilimwambia vitu ambavyo vile vya ukweli, ananipenda na watu wananipenda au bwana nimeongea ukweli au bwana.
Sababu umeongea ukweli. Okay, sawa. Kwa hiyo kama kwa mfano mtu anataka kufanya kazi na wewe, upo tayari kufanya kazi labda kuimba au kuna issue labda yoyote imetaka itokee?
Niko tayari brother. Niko tayari tena ile kwa roho safi, kwa sababu sasa hivi kwanza nadili sana, yani naangalia mwanangu, naangalia familia yangu, nalipa kodi. Kwa hiyo mimi watoto wawili, sema mmoja yuko Tanga, mmoja ndo ninaye hapa sasa.
Una watoto wangapi?
Au bwana ndo naye ndo John Chris. Mwanangu ambaye ndo juzi katimiza mwaka hapa tarehe 26 mwezi wa 9 ndo katimiza mwaka.
Da, aisee, hongera sana kwa kupata mtoto, au sio bwana? Lakini pia kuwa na familia.
Da, safi sana kwa sababu hiyo wenyewe bado support ninazozipata siwezi kurudi tena kule kwa sababu da hata mwanangu mwenyewe wadogo zangu wanavyoishi na mimi ambao wote walikuwa wananiomba kaka yao niachane na madude haya. Hapa juzi kwenye basi yangu mdogo wangu ambaye nakwambia mimi ananifuata wala unipa wala uniambia maneno hayo yuko very supporter. Huyu dada yangu naye Kasel ni Muina yuko very supporter. Mdogo wangu Noel yuko very supporter. Huyu bwana juzi yenyewe hapa mwanangu akamwambia bwana nakutafutia bima kwa sababu anafanya kazi, yeye yuko kaajiriwa. Takuta kanijia juzi juzi tu hapo kwenye kanijia bima ya mwanangu, bima kubwa sana. Ananiambia hii kwanza kuna hospitali nyingine utakuwa unakataliwa. Utakuwa unaambiwa hii bima kubwa. Sijui Regency wapi kokote pale. Wewe nenda, yani ukitaka namna gani, yani sitaki brother upate tabu.
Yani brother, fanya biashara zako, mwana anaumwa, chukua nauli tumpe mama yake, chukua kitu namna gani akatibiwa. Yani sikutie, nimekutoa katika stress ya matibabu ya mtoto. Ina maana anajua kabisa sasa hivi sina ile ajira ya namna gani na unga tunaunga kama hivi, huyu anaweza kama mtoto akaumwa ikatakiwa gharama 60,000 ghafla huyu hana. Kwa hiyo yani wananisupport kama hivi. Ushaona sometimes hivyo hivyo nadaiwa kodi na dada yangu na sister wangu nini kaseli, sometimes unaweza dada bwana nimezidiwa nini asiti, yani brother usijali nini siku fulani nitakufanyia mpango nini, na kweli nini laki kunitumia kawaida bwana kalipe nini nalipa nini fresh. Yani ile yani nashukuru familia yangu haijanitenga yani. Yani tuliobaki yani imeanza kukubali afu na jinsi tunavyoenda ndio wanazidi kukubali, kwa sababu ujue kuna mtu mwingine brother atarudi tu ukaacha, lakini alandi atarudi tena.
Nimeanza kukubali.
Lakini mpaka kufikia hivi leo yani wote wananisupport. Hadi kuna shemeji yangu mmoja anaitwa Moxini, yani very supported. Yani siamini kwanza kama napenda maisha yani najuta kwa nini maisha yale niliyafanya, niliingia kwenye maisha yale. Ningekuwa katika maisha ambayo haya toka kipindi kile nisingekuwa kwenye madawa, nadhani brother sasa hivi ningekuwa mbali sana.
Kwa mtu mkubwa.
Yani hata nyumba sijui hata na nyumba zangu hata mbili. Yani hata yani sio mtu wa kusema labda ile yani vile vile na supporters, yani nawafurahia sana wanangu. Kuna ndugu yangu hapa Mkama, yani Mkama nini, yani ile ananisupport sana, afu ile niko naye kama hivi hadi kanijia sehemu naishi naye, si unajua zile. Na kabla hajanigia sehemu alikuwa yeye kwanza ananidhamini, anaweza kanijia bwana kachukua kitu fulani 80,000 laki nini, anaona rudi, brother sasa hivi kweli umetulia.
Kwa hiyo saizi umejirudi kwenye hali yako.
Yani niko fresh, yani niko fresh, yani unataka kunijia buku.
Hautarudi kweli? Watu wanajiuliza hautarudi?
Ah wewe haiwezekani babu, haiwezekani. Yani forever ni yani wa mwanangu. Yani ile ibilisi haiwezi katokea, labda mama yangu tena arudi.
Mimi nakuombea kwa Mungu usirudi kwenye ile hali ya mwanzo.
Yani mimi mwenyewe ndo kila nikiamka unavyoniona lazima kwanza nisali, da Mungu niepushe nini nini, yani kwa sababu Mungu anachoomba ndo anachokugea. Au bwana, na mimi imani yangu ishajenga hivyo, na maana sasa hivi ninachoomba tu mimi, yani nitaenda dakika mwisho nimrudie Mungu tu, hata niwe napata muda, yani sijapata ile issue tu maalum ambayo sasa siku ya Jumapili na kwa niko free. Yani kwa siku ya Jumapili niko free, kwa Jumapili nikuta nimeulamba fresh naenda zangu kanisani. Hata nikapo yani hata ile yani ndo mwenendo naenda nao mimi na
Inabidi ufanye hivyo, inabidi urudi kanisani. Hiyo ni ishara tosha kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda.
yani hiyo iko tayari. Yani safi na salama brother.
Bwana, mimi nashukuru kwa time yako, lakini pia nitakutafuta tena kwa wakati unaofuata tuweze kupiga story mbili tatu. Sasa hivi unaishi vipi, au sio bwana?
Ya, karibu sana brother, ndo kama hivyo nashukuru, naomba tena wale watu wanaotaka kuingia kwenye yale madude ya testiwi wala usijaribu. Na vile vile wale watu ambao wanaona labda mimi tena ile yani tena kurudi kule yani niliokuwa nimewakosea, wanaona da ujamaa kwa sio mwaminifu, sasa hivi waamini kabisa kama roho yangu imerudi iko vizuri. Wapo akina Blazaino, akina nani, akina Tony hapa, akina Mingo, akina Dallas, au bwana naishi nao fresh, ndugu mjumbe si Shengena nani. Yani wote yani hamna mtu ambaye atasema boti yule kafanyaje nini? Ah, hamna. Yaani wanajua kabisa da ublaza nini akina Pacha wapo Zedoni, wote tunaishi nao fresh tu. Na niko katika miongozo, siko katika ile desturi ya kusema nitoke hapa huyo mteja labda nikutane naye njiani. Bwana vipi, kwa sababu tunajua poa poa baridi baridi. Dua sina mtoka niache unga, sijai kwenda kwa mzungu eti kukaa maskani na mteja hivi nimekaa naye.
Mzungu ni mtu wa namna gani?
Mzungu ni muuzaji wa unga, yani ndo anaitwa mzungu.
Ndio mnamuita mzungu. Ni mzungu au ni mtu wa kawaida?
Mtu wa kawaida sema si ndo anaitwa mzungu, madasi ya kizungu.
Dai bwana, nilikuwa sijui bwana, ananiambia mzungu, kumbe ni mtu wa kawaida, ni mtu ambaye anauza unga bwana, au sio bwana? Lakini pia jamaa anasema bwana, msitesti haya mambo, hayatestiwi, au sio bwana? Wewe ambaye unajaribu, unataka kujaribu, unataka kutumia hayo heroin, au sio bwana, hayatestiwi. Tupo na mshikaji hapa ambaye ametumia madawa miaka 27 hadi sasa hivi ameacha. Mwenyezi Mungu anamshukuru sana kwamba amemfanya aache madawa ya kulevya. Lakini sasa hivi tupo naye hapa, tumepiga story mbili tatu, lakini pia tutarudi tena kwa ajili ya kupata mawili matatu, au sio bwana?